Naitwa Dr. Benjamin Matias Rulakuze, ni daktari wa hospitali ya Saifee. Kwa hiyo sisi kama Saifee Hospital leo tumekuja, ambao ni tarehe 29 mwezi wa 9, ni siku ya afya ya moyo duniani. Kwa hiyo leo tumekuja kushirikiana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili kuweza kupambana na changamoto za magonjwa ya moyo katika nchi yetu. Kama tunavyofahamu, magonjwa ya moyo ni mojawapo kati ya magonjwa ambayo yanaua sana. Kwa hivyo tunashirikiana ili kupambana nayo. Leo tunafanya nini? Katika siku ya leo tumekuja, kwanza tunafanya kitu wanaita screening, yani tunachunguza watu kama wanaweza kuwa na magonjwa ya moyo. Na tukisha wachunguza, tunapima kwanza uzito, tunapima urefu, halafu tunakalkuleti kitu fulani kinaitwa BMI ambacho kinaonesha riski ya kuweza kupata magonjwa ya moyo. Lakini pia tunafanya vipimo kama ECG na kipimo kingine cha echo. ECG ni kipimo ambacho tunaangalia mtiririko wa umeme katika misuli ya moyo. Lakini tunafanya echo. Echo ni kama ultrasound ya moyo, tunaangalia kama kuna shida yoyote kwenye moyo. Na mtu yoyote ambaye anagundulika kwamba ana tatizo, basi hapa hapa tunamwandikia dawa na anapata hapa hapa, lakini tunampa appointment kwa ajili ya follow up zaidi. Ndio vitu ambavyo tunavifanya kwa siku hii ya leo. Asante.
Omar Mwangaza ni mratibu wa tiba kutoka katika manispaa ya Kinondoni. Leo ni siku moja muhimu sana katika dunia kuadhimisha siku ya moyo duniani, ambayo manispaa ya Kinondoni kama manispaa ya Kinondoni tumeamua kuunga mkono juhudi za dunia katika kupambana na maradhi ya moyo au maradhi yasiyoambukiza, ambao pamoja na hayo ni kama vile shinikizo la damu, kisukari, uzito wa mwilini ambao unaambatana na mafuta mengi. Vitu vyote hivi vinachangia sana katika kuathiri moyo. Ugonjwa wa moyo na maradhi yasiyoambukiza kwa ujumla, kwa namna moja au nyingine, ni maradhi ambayo yanaongoza dunia katika vifo. Kwa hiyo ni maradhi hatari sana, na tumechukua tu kwa mwezi wa 7 na 8 tukajaribu kuchukua data za watu kuwaorodhesha, tukapata watu 1054 ambao hao walikuwa hawajitambui. Kwa ugonjwa huu hususan wa shinikizo la damu ambao ni pressure, unaitwa silent killer disease, kwa sababu mtu anao shinikizo la damu lakini kwa kuwa hajapima basi hajitambui, hatimaye wakati linaendelea kumuumiza mwilini, moyo unaathirika na sehemu zingine za mwili zinapata matatizo.
Naitwa Christina Manongi, ni afisa mahusiano pamoja na biashara Saifee Hospital Tanzania. Saifee Hospital Tanzania leo imealikwa, tumepata mwaliko kutoka manispaa ya Kinondoni kwa kuwa leo tunaadhimisha siku ya moyo Tanzania, na tunafuata kalenda ya WHO, yani shirika la afya duniani, kila mwezi unakuwa na siku yake maalum. Kwa kipindi hiki cha mwezi wa 10 ni magonjwa ya moyo, kwamba sasa hivi tunatakiwa tuwape elimu wananchi, tuwape elimu wanajamii kuhusiana na masuala ya moyo. Sasa Saifee Hospital Tanzania tunahusikanaje kwenye masuala ya moyo? Itakuwa ni hospitali ya kwanza Tanzania kushughulika na masuala hayo ya open heart surgery. Kwa hiyo leo tuko hapa na manispaa Kinondoni pamoja na hospitali ya taifa ya JKCI ambayo iko chini ya Muhimbili, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Tunawasaidia wananchi wa maeneo haya pamoja na Tanzania kwa ujumla kuambia kwamba magonjwa ya moyo ni hatari na kwamba ni mapema sana wanatakiwa wafanye vipimo tofauti ili wafahamu kwamba tatizo lao liko katika kiasi gani na wanawezaje kujikinga na masuala ya moyo. Kama unavyoona pale wameweka masuala ya vitu vinavyotakiwa kula, usizidishe carbs nyingi, ule matunda kwa wingi, ndio hivyo vinavyotakiwa sana sana. Okay, kwa sasa hivi ukiangalia katika India wagonjwa wengi sana wanapelekwa India. Sasa ukiangalia kwenye tathmini ya India, Saifee Hospital ni hospitali ya kwanza India nzima ambayo wanapata referral nyingi sana za masuala ya moyo. Kwa hiyo taasisi kama taasisi ikasema kwa nini isifungue hospitali hapa ili kuepuka zile gharama za kumsafirisha mtu, na lazima uende na mtu ambaye anakusaidia kule kuweka pembeni. Kwa hiyo tukawa tuna downsize Prices, yani tunashusha viwango vya bei ili kwamba tutibu na tusaidie. Tuko hasasa katika kumsaidia jamii, kwa sababu tunaamini kwamba tukimsaidia mwananchi mmoja tumeokoa wananchi wengine, kwa sababu moyo ni ugonjwa mkubwa sana.
Unawaambia nini wananchi kuhusiana na umuhimu ama faida za kuweza kuja kupima hapa?
Umuhimu upo mkubwa sana tena sana, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi watoto pia nao wanakuwa wako wanaumwa na mambo ya moyo, sio wakubwa tu. Tunashuhudia kwamba watoto miaka 5, miaka 4, miaka 3 tunasikia tunampeleka India, tunafanya nini? Sasa tunataka tusaidie. Sasa hivi kwa sababu hii awamu ya 5 ya serikali ya John Pombe Magufuli, tunataka tusaidie kwamba serikali at least hapa hapa Tanzania tuweze kusaidia magonjwa tofauti tofauti na ikiwepo moyo. Watu wengi sana wanaenda India sasa hivi, tena India iwe mwisho. Saifee Hospital kwa upande wa private iko hapa Tanzania kwa ajili yao.
9. Mwakani lazima urenew, lakini ukishafika tarehe 29 tena utaweza kupata huduma.
Mtazamaji wa Global TV, leo ni siku ya moyo duniani ambapo hospitali mbalimbali pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wako hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers kwa ajili ya kutoa ushauri pamoja na kutoa vipimo kwa wagonjwa wa moyo.
Yaani kurenew sio kwamba unabadilisha kadi. Yaani kama una kadi cha 40,000 ama 150,000 una renew familia yako nzima. Lakini kwenye kipindi cha 150,000 mtoto ambaye ameshavuka miaka 18 anatolewa.
Kutoka hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Grace Kuni, Global TV.
Unaweza ukaweka mtu mwingine.
Mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana, The Atriums.